Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ninakukaribisha sana ndugu yangu, naitwa Mwalimu Rocky Kennedy Msogoti kutoka Emmaus Center Charismatic Katoliki. Nipo katika huduma ya uponyaji na kufunguliwa. Nimeweza kufanya huduma hii kwa muda wa miaka 15 sasa, nikiweza kufanya ushauri na mambo mbalimbali, lakini pia nikaona ni vema kuweza kuendelea kwa kusomea. Ni counselor by profession, ni counselor, ni mshauri. Kwa hiyo nafanya pia huduma ya ushauri kwa watu mbalimbali, kwa watu wenye uhitaji au shida mbalimbali, kwa vijana, kwa watu wazima, kwa watoto pia. Na nimeona ni vema niweze kukuletea mafundisho haya ambayo utaweza kuyapata kupitia DVD, lakini pia kwa njia ya YouTube. Na ninazidi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku hii ya leo, na ninaomba kupitia Roho Mtakatifu, hasa kwa ujumbe huu ambao ninauleta kwako leo, basi ukaweze kuwa ni wenye manufaa kwako na kwa jamii nzima na kwa yeyote ambaye atafata au kusikiliza au kutazama DVD. Ndugu yangu unayenitazama sasa, kwanza kabisa natamani usikose fundisho hata moja la yale ambayo nitaweza kuyatoa, na tutaweza kuelezea kwa mfululizo wa masomo mbalimbali, lakini kuna vitu vingi ambavyo tunaweza tukavitazama, hasa ukiangalia katika dunia ya leo ambayo imejaa mambo mengi na mchanganyiko wa vitu vingi ambavyo vinasumbua watu, vinachanganya watu, na wengi sasa hawaelewi waende wapi, hawaelewi wafanye nini, hawaelewi waelekee wapi. Wengi sasa wanabaki wanahangaika huku na huku, wanadanganywa, wengine wanapoteza vitu vingi, wanapoteza uelekeo. Lakini kumbe kuna kitu kidogo tu ambacho unapaswa uweze kukifanya, na kati ya mambo ambayo unapaswa kuweza kuyafanya, nimeona tuweze kuyafuatilia na tuweze kuangalia moja baada ya jingine. Kwa hakika wewe ambaye unanitazama na ukafuatilia mafundisho haya, hautajuta wala hautapoteza muda wako, na utaweza kupata faida kubwa na kutoka pale ulipo. Ni kwa muda wa miaka hii 15 ambayo nimezunguka Tanzania, sasa ni katika mikoa yote na nje ya Tanzania, nimeweza kuona ni jinsi gani tunavyohangaika na wengine kudanganywa na mambo mbalimbali, na hasa mafundisho ambayo yanakuwa pengine ni dhaifu, mafundisho ambayo yanakuwa hayawajengi watu au kuwaleta katika ule mwongozo au mlengwa wa ndani wa mabadiliko. Na ndio maana nimeona tuweze kujifunza haya mambo. Kwa hakika fuatilia, usikose, na utaweza kupata mambo mengi. Basi moja kwa moja siku hii ya leo tutaweza kuanza na fundisho la kwanza. Fundisho hili kwa kweli kabisa ni fundisho ambalo litaweza kukusaidia sana, na nimeona tuweze kuanza na fundisho la uponyaji wa maumivu ya ndani. Utaweza kujua maumivu ya ndani ni kitu gani, utaweza kujua sababu zake, lakini pia utaweza kujua namna ya kutoka katika hayo maumivu ambayo wengine wanaita madonda ya moyoni, ambapo wengine wanaita vidonda vya rohoni. Ni kitu ambacho watu wengi kinawasumbua, na ukiangalia ulimwengu wa sasa utaona watu wengi wanahangaika, watu wengi wamekata tamaa, watu wengi wamevunjika moyo, watu wengi wanakuwa katika hali za kujikinai, wamechoka. Na ndo hapo kuna kitu ambacho tunasema stress. Kila unakoenda kila mtu anakwambia na stress, kila unakoenda mtu anakwambia na depression. Stress ni msongo wa mawazo. Unapokomaa unatengeneza kitu kinachoitwa depression, yani kujikinai au sononeko la moyo. Hivyo vyote tutaweza kuvitazama hatua kwa hatua. Basi kumbe nimeona tuweze kuangalia jinsi tunavyotembea tukiwa na vidonda vikubwa moyoni. Ndugu yangu unayenitazama, kuna watu wengi leo utashangaa kuna mambo mengi sana yanayofanyika hapa duniani. Unaweza ukakuta baba kaua mtoto au mtoto kaua baba, baba kaua mke, mke kaua mume. Wengi waga tunatazama hapa tu, lakini kumbe huku nyuma kunakuwa na mambo mengi ambayo yanaambatana na hayo matukio. Watu wengi wanaishi katika familia, wanaishi katika ndoa wakiwa na madonda, madonda yasiyoonekana. Wengi wanatembea, lakini huku ndani kuna vidonda ambavyo vinavuja damu, damu zisizoonekana kwa macho.